Naam, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa ya michezo. Shukran sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha weka alama kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa za michezo kila siku kwa wakati na burudani pia. Yote hiyo naipatia hapa. Moja kati ya taarifa ya michezo ambayo inatikisa sana, jana dirisha la usajili lilifungwa bana saa 5:59 usiku. Na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanajadiliwa sana ni kuhusiana na Aishi Salum Manula, golikipa wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Manula tayari ameshagomea. Ndio yale yale ya Wesu ya Kibu Dennis ambayo alitokea Simba. Sijajua wana shida gani na wachezaji wao. Aishi Manula mpaka sasa bado hayupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini msimamizi wake siku ya jana Jemedal Said alimwambia kwamba Aishi Manula amepigiwa filimbi na Wekundu wa Msimbazi Simba ajiunge na wenzake kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu ambayo imeanza hii leo tarehe 16, lakini Simba atacheza tarehe 18 na Tabora United saa 10:15. Aishi Manula na Simba mpaka hivi sasa hakijaeleweka, kwani aliyesababisha mpaka Manula abaki, kwani tetesi zilikuwa zinazungumzia kwamba Aishi Manula ataenda kwa mkopo katika klabu ya Azam. Hata hivyo Azam walikuwa wanamhitaji Aishi Salum Manula, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Mpaka Azam siku ya jana kumtangaza golikipa mpya, ni kwamba Azam ni kweli walikuwa na uhitaji wa golikipa licha ya kumwongezea mkataba mpya na kutoa pesa nyingi sana kwa golikipa ambaye alikuja kwa mkopo Mohamed Mustafa, ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana, lakini walikuwa na uhitaji wa Aishi Salum Manula Azam, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, na Manula naye alikuwa hitaji tena kuchezea Simba. Hiki kinachoendelea katika Wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana sio heshima, kwani kipindi Simba wanachukua makombe mfululizo misimu minne alikuwepo golini Aishi Manula. Manula amefanyia mengi sana klabu ya Simba katika CAF Champions League, katika shirikisho amefanyia mambo mengi sana akihudumu kama golikipa na akitoa michomo mingi tu sana. Hivyo basi Simba ni vyema kakaa kamalizana na Aishi Salum Manula. Manula amegoma kata kata kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kumbuka dirisha limefungwa siku ya jana. Je, Manula hatakwenda wapi? Hilo ndo swali ambalo watu wanajiuliza mpaka hivi sasa. Tutakujulisha kuhusiana na Aishi Salum Manula mambo yatakavyokwenda. Usiache kusubscribe. Asante na endelea kufuatilia michezo na burudani hapa hapa kila siku za Jumatatu hadi Jumapili.